Rapa nguli kutoka nchini Kenya, Nyashinski, ambaye kwa wale ambao wanafuatilia muziki tangu enzi zile anamkumbuka vizuri sana uwezo wake katika kundi la zamani la Kleptomaniax ambalo lilikuwa likiundwa na yeye, Kolo pamoja na Roba, lakini baadaye akawa amesafiri na amerejea tena na kuwa na career fulani hivi successful sana. Wengi wanajua jinsi ambavyo ametengeneza hits nyingi kama vile Malaika na zingine. Sasa kupitia Twitter ametoa ushauri kwa Diamond Platnumz kwa kuandika, "Soon Diamond Platnumz will learn to make hits, but not from outside Africa, he should know," akimaanisha kwamba hivi punde ama hivi karibuni Diamond Platnumz atajifunza kutengeneza hits, lakini sio kutoka nje ya Afrika, anatakiwa ajue hilo. Ni tweet ambayo pengine yeye mwenyewe Nyashinski anaweza akawa na maelezo mazuri sana, lakini kile ambacho nimemuelewa mimi binafsi ni kwamba wajua Diamond anafanya kolabo na wasanii wa Marekani. Kwa mfano ameshafanya na Ne-Yo katika Marry You, amefanya pia na Rick Ross katika Waka, na kuna ngoma pia amefanya na Omarion ambayo tayari video ameshafanya kule Afrika Kusini, na hiyo inasubiriwa kwa hamu, na hizo zote zitakuwepo katika albamu yake A Boy from Tandale. Kwa hiyo kwa hiki ambacho nimemuelewa Nyashinski anasema kwamba hizi ni nyimbo ambazo zinaweza kawa zinashirikisha wasanii wakubwa sana, lakini haziwi hits, yani hazifanyi vizuri ukilinganisha na zile ambazo amezifanya ndani kwa ndani, au vipi? Kwa hiyo kwa kweli tafsiri ya tweet ya Nyashinski inaweza ikawa na tafsiri tofauti tofauti sana kwa watu wengine. By the way, nimesahau pia collab na Morgan Heritage ya Hallelujah ambayo ni ya mwaka jana, katika hizo za kimataifa ambazo amefanya na wasanii nje ya Afrika. Kwa hiyo tafsiri inakuwa hivyo, lakini ukiangalia anaweza akawa na ukweli fulani, lakini pia anaweza akawa hayuko sahihi kwa ukweli, kwa maana kwamba ukiangalia ngoma kwa mfano, lengo lake la ngoma alizowashirikisha wasanii wa nje, lengo lake na of course ingependeza sana kwamba zingeweza kufanya zaidi vizuri nje ya Afrika, kwa maana kama amewashirikisha Morgan Heritage, sio labda ingefanya vizuri sana kule labda Jamaica, Marekani. Unajua amemshirikisha Rick Ross, labda ingefanya vizuri sana vile vile labda Marekani na nchi zingine za Ulaya vizuri kabisa, kama ambavyo tunaona wasanii wengine wanaotoka labda Uingereza kwa mfano, unajua wasanii kama Adele ametoka Uingereza lakini anafanya vizuri Marekani na duniani kwa ujumla. Msanii kama Sam Smith ametoka Uingereza lakini anafanya vizuri Marekani, unaona na wengine ambao wanapata bahati kwamba wanatoka nje ya Marekani lakini wanafanya vizuri, wanalishika soko la Marekani na wanafanya vizuri sana. Kwa hiyo nadhani kwa tafsiri hiyo anaweza akawa sahihi pia kwamba hizi ni kolabo ambazo zina wasanii wakubwa sana, lakini kule nje zinaonekana kama labda hazisikiki ama haziwafikii watu wengi sana. Lakini sio Diamond pia tu ambaye amefanya hivyo lakini nyimbo zikashindwa kwenda nje, kwa maana pia kina P Square walimshirikisha Rick Ross pamoja na T.I., lakini ngoma hazikufanya vizuri, ziliishia kuchezwa tu hapa Afrika. Davido vile vile amemshirikisha Meek Mill, alimshirikisha Tinashe, lakini nyimbo zenyewe hazikufanya vizuri Marekani. Kwa hiyo it's a struggle kwa kweli kwa msanii wa Afrika kuweza kufanya collab na msanii wa Marekani na azma yake ya mwanzo ikafanikiwa, kwa maana ya kuhit Marekani. Wasanii ambao wamebahatika hilo ni watu kama kina Wizkid ambaye alitoa hiyo Ojuelegba remix ikafanya vizuri akiwa ameshirikisha Drake, lakini pia Come Closer na yenyewe ilichezwa katika sehemu ambazo Waafrika wengi hawafiki. Kwa hiyo it's the struggle. Lakini kingine, kwa nini anaweza akawa hayupo sahihi kwa hiki ambacho Nyashinski amesema, ni kwamba pengine lengo la Diamond kwa sasa sio kutengeneza nyimbo ambazo zifanye vizuri Marekani, labda kwamba anaweza akatengeneza nyimbo kubwa na wasanii wakubwa na zikafanya vizuri Afrika, ambako akajidhatiti zaidi na kuonekana ni msanii mkubwa ambaye amefanya hatua kubwa, kwa maana ya kushirikisha wasanii ambao kwa wasanii wengi wa Afrika wanasikia kuwaona tu, kwa maana ya CV yake imekuwa kubwa zaidi kufanya ngoma na wasanii wakubwa. Lakini all in all ni kwamba hivi karibuni tunaona kabisa kwamba Africa is for Africa na Marekani ni kwa Wamarekani. Ni ngumu sana kwa msanii wa Afrika kufanya muziki hapa hapa Afrika alafu akaenda kujaza labda Madison Square Garden, kujaza maarena ya kule Marekani. Hiki ni kitu kigumu sana kwa kweli, na ndio maana umeona mtu kama Davido concentration yake sasa hivi alirudisha hapa Afrika, hana time tena na soko la Marekani kwa sababu halina maana kwake, kwa maana kwamba anaweza akawa tajiri kwa soko la Afrika peke yake. Kwa hiyo Nyashinski anaweza akawa sahihi sio tu kwa Diamond ama kwa wasanii wengine kwamba Afrika ni soko kubwa sana, na tuanze tu na hata na soko la Afrika Mashariki, kwa sababu hata hapa Afrika pia kuna huo tofauti. Unaona kama juzi hapa wa Nigeria wanatubania Diamond alivyoshinda tuzo ya Sound City ya MVP wakamzomea, unaona eh? Kwa hiyo hata hapa Afrika pia bado the struggle is real, kwamba baadhi ya nchi ni ngumu kupenya, unajua wanawakumbatia wasanii wao peke yao. Kwa hiyo labda kwa mtazamo wa Nyashinski ni kwamba soko la East Africa linatosheleza kwa kuanzia pia, kwa maana ya wasanii ambao wanataka kufanikiwa. Ukianza ukalishika vizuri sana soko la Afrika Mashariki, then ukafata soko la Afrika kwa ujumla, yanatosha kabisa haya masoko. Hata AKA na Cassper Nyovest, na Cassper aliandika vile vile juzi kwamba hana time kabisa, na anasema ni afadhali nifanye vizuri Afrika kuliko kuwaza kufanya vizuri Marekani ama kwingine. AKA pia ana msimamo kama huo. Kwa hiyo wasanii wengi wakubwa sasa hivi ukiangalia hapa Afrika hawana time tena na soko la Marekani, kwa sababu wanajua kabisa soko la Afrika linajitosheleza, sababu tuna mziki wetu na tunaweza kupata mamilioni ya fedha pasipo kutegemea soko la nje. Utajiri ambao Diamond ameukusanya sofa mwingi umetokana na kile ambacho kinahusiana na kazi alizozifanya hapa hapa Afrika. Kwa hiyo Nyashinski anaweza kuwa sahihi, lakini pia kingine ambacho anaweza kuwa wrong Nyashinski ni kwamba anaposema kwamba soon Diamond Platnumz will learn to make hits, ana maanisha kwamba hajawahi kutengeneza hits. Diamond ametengeneza hits nyingi sana, achilia mbali zile ambazo ameshirikisha wasanii wa nje, zile zile ambazo amefanya local 100% zimefanya vizuri sana, na by the way miongoni mwa wasanii wa Afrika Mashariki wenye hits nyingi sana. Kwa hiyo kwa upande wa hits ameshatengeneza. Kwa hiyo hapo Nyashinski anaweza kuwa wrong kidogo kusema kwamba soon Diamond Platnumz will learn to make hits, ama angekuwa sahihi zaidi angesema soon Diamond Platnumz will learn to make more hits, kwa maana tayari Diamond ana hits nyingi sana tunazijua, au vipi? Lakini hili la kwamba but not from outside Africa, kama kwa maelezo ambayo nimeelezea, yanaweza kuwa kwa sahihi, lakini kama nilivyosema ni kwamba kila mmoja anaweza kuwa na tafsiri yake kwa hiki ambacho amekisema, na na uhakika kabisa Nyashinski ametoa ushauri huu kwa mapenzi mema kabisa, kwa sababu pengine ni msanii ambaye anamkubali sana na anaona kwamba ni kama anamsanua kwamba bro, hebu punguza kidogo kufikiria sana hawa Marekani, they don't give a shit about us. Hebu fikiria zaidi kufanya kolabo na watu wa nyumbani, naamini kwamba zitafanya vizuri zaidi. Pengine hicho ndicho ambacho Nyashinski alitaka kumaanisha, au vipi? Kwa hiyo anaweza akatafsiriwa vibaya na watu wengine, lakini ni vizuri sana kuelewa kwamba Nyashinski ameandika hii kitu kwa mapenzi mema kabisa, kama mtu wa East Africa ambaye anapenda muziki wa East Africa ufike mbali zaidi, kwa sababu East Africa tuko pamoja, tunakuwa connected zaidi na lugha yetu ya Kiswahili na soko letu liko pamoja, basi tutafanikiwa zaidi na zaidi. By the way, nimeamua kuelezea hivyo kwa sababu nimeambiwa na watu kama wawili watatu wakiniomba nielezee hii. Nilikuwa hata sijui kama Nyashinski ameandika hii tweet. So nimeambiwa na wawili watatu hivi, Sky, hebu angalia Nyashinski alichokisema, we need to hear from you. Wewe una mtazamo gani kwa hicho ambacho amekisema? So hayo ndio maoni yangu. Wewe una mtazamo gani? Tupia comment, let's discuss. Nisikie maoni yako pia kwa hiki ambacho Nyashinski amekiandika. Subscribe kwenye channel ya Essence ili kupata taarifa nyingi zaidi.